Na kwenye kisa kimoja cha kutamausha, dereva mmoja wa serikali ya kaunti ya Kitui anauguza majeraha baada ya kuumwa na nyoka aliyetoka juu angani. Nyoka huyo anadaiwa kuangushwa na tai kumuuma dereva huyo, kisha tai kumrudia nyoka huyo na kwenda naye. Runinga ya Citizen ilimpata David Musyoki na anasimulia yaliyompata yakionekana kama sinema, kwani yalitokea ni ya kushangaza. Martin Munene anaarifu.
Ulisikiaje ili?
Ndiye huyu jamaa aliyepatia Wakenya taswira ya matukio ya kushangaza. David Musyoki, dereva wa serikali ya kaunti ya Kitui, yu katika hospitali ya Mwingi akipokea matibabu baada ya kuumwa na nyoka akiwa anaendesha gari lake. Nyoka aliyetoka juu na sio juu ya mti ila angani. Anasimulia.
Roof ya gari juu ya nikasikia pu. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti, iko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari kwa kioo, ikaingia ikaenda kwa under seat.
Anasema kwamba hapo nyoka akaingia kwa gari kupitia dirishani na kumuuma.
Shika gear ndio niweke reverse gear, gari simame, ikaniuma mkono.
Alipata msaada na wakazi wakamuua nyoka, lakini la kushangaza zaidi ni lililotokea pale.
All of a sudden kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende naye. Ule mwewe akakuja mbio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu.
Ni tukio ambalo limesalia kizungumkuti kwa wengi kuelewa. Musyoka anasema ni tukio la kawaida tu, sio mazinga ombwe kama baadhi ya watu wanavyosema. Yeye anafurahia kuwa hai na kuweza kusimulia tukio analosema ni kama kipindi. Martin Munene, Runinga ya Citizen.